Mungu, naomba tuingie katika kipindi kingine, kipindi cha mahubiri, tuweze kusikia ujumbe wa Yesu Kristo ambaye amenipa siku ya leo. Vile vile wanasema kwamba mimi wasijipeleki, wezi nikafungua hizi Biblia na nikasema kwamba leo nafundisha mahali fulani. Yesu nipa ujumbe kwa watu wake kila siku, kila wakati. Hivyo kila wakati wanasema kwamba Biblia hii Yesu nifundisha, yeye ndio nipa ujumbe ule ambao nitahubiri siku baada ya siku na popote niendapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuweze kusikia ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo ambao ameniandalia, amenipa, akaniambia huo ndio ujumbe kwa watu wake siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tufungue pamoja katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, Yohana kifungu cha 5, Yohana kifungu cha 5. Watu wa Mungu, fungueni nami katika kitabu cha Yohana kifungu cha 5 kuanzia huo mstari wa kwanza. Kitabu cha Yohana kifungu cha 5 mstari wa kwanza. Nasema hivi, tusome kwa pamoja tu. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu karibu na mlango wa kondoo pana bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, nalo lilikuwa na matao matano maji na matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na walipooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayachibua maji. Basi yeye aingiaye wa kwanza baada ya maji kuchibuliwa alipona ugonjwa wake wote aliokuwa nao umempata. Na hapo mstari wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa mgonjwa, amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia Yesu, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa maji yakitibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine huingia, mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si pahali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro langu. Jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akapasha habari Wayahudi kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakahudhuria na Yesu, wakaudhika na Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akajibu, Baba yangu Anatenda kazi hata sasa, nami nimetenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu Baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Tufikie hapo, watu wa Mungu. Hicho ni kifungu cha 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18 ambazo tumezisoma pale, habari za Yesu Kristo alipokuwa tu hapa chini ya jua. Mfalme Yesu alikuwa anatembea tuna kufanya makuu na maajabu yake kwa watu wake. Hapa ikawa ni siku ya Sabato na Yesu alikuwa anashuka. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya sikukuu ya Wayahudi, na Yesu alikuwa anashuka anapanda kwenda kule Yerusalemu, na pale akafika katika malango moja ambapo kulikuwa na bwawa ambalo lilikuwa pale ni mahali ambapo wagonjwa hujilaza wengi sana, ambapo pale wanaenda wanajilaza pale, viwete wanajilaza pale, vipofu wanajilaza pale, wa magonjwa yote ambao wako nayo wanaenda wanajilaza pale. Na palikuwa malaika anashuka katika ile bwawa na kuweza kutibua lile bwawa, na kila bwawa likitibuliwa, anayeingia wa kwanza ndiyo upona. Na pale Yesu akawa amepita pale, na alipopita pale akapata wagonjwa wamejilaza pale. Akawa pale amefika pale, na alipofika pale akauliza mmoja wao kwamba je, wataka kupona? Mungu huwa anasema kwamba ni Mungu ambaye yeye huwa ni Mungu ambaye akikuuliza kitu anakuuliza tu, wewe mjibu, wacha kwenda hivi hivi tu. Yule mtu alipoulizwa na Yesu Kristo, je, wataka kupona? Hakwenda moja kwa moja na kumjibu Yesu Kristo na kuambia kwamba ndio nataka kupona, mtu wa Mungu. Yule mtu alianza maneno mengi sana, akaanza kumwambia, mimi kila wakati bwawa ikitibuliwa sina ambaye anaweza kuniingiza pale ndani, na kila nikisongea wanapata mwingine ameingia ndani, na yule anaingia na anapona yeye, mimi nabakia hapa kila wakati. Alikuwa amekuwa na magonjwa yake katika baada ya amekaa nayo miaka 38. Yule mtu ambaye alikuwa pale miaka 38 ni mgonjwa, ameumia katika hizi miaka zote. Wanasema mtu wa Mungu, wakati ambapo Yesu Kristo anakutana na wewe, usichukue muda. Mimi sikuchukua muda. Wakati nilipata madhabahu mazuri tu, niliposikia ya madhabahu kwa televisheni, nikajipatanisha nayo kwa ghafla sana. Sikuchukua muda mimi, sababu nilikuwa najua mateso niliyokuwa nayapitia na machungu ambayo nilikuwa nayapitia. Mtu wa Mungu Yesu Kristo akawa anauliza yule mtu, je, wataka kupona? Je, wataka kupona? Yule mtu akamwambia kwamba, hakumwambia ndio nataka kupona, alimwambia ya kwamba kila bwawa likitimbuliwa mimi siwezi nikafika pale wa kwanza, huwa kabla nijivurute nifike, mwingine ameingia na amepona pale. Yesu Kristo akikuita, ukimpata, mwambie Yesu nataka hii. Ndivyo wanasema ya kwamba Yesu akamuuliza yule mtu akaanza kwenda hivi hivi, angemwambia moja kwa moja nataka kupona. Na Yesu Kristo aliposikia akamtazama yule mtu na akamwambia kwamba amka, jitwike godoro lako uende. Na yule mtu akatii hiyo sauti ya Yesu Kristo, akamtii Yesu Kristo na akamwambia kwamba jitwike godoro lako uende, na akaweza kuinuka akajitwika godoro lake na akaenda. Yesu alifanya haya yote siku ya Sabato. Na yule mtu alipoenda akaenda kule katika kanisa, na Yesu akampata kanisani na akamuuliza, akamtazama amejitwika godoro lake hapa, akamuuliza akamwambia, je, tazama vile Mungu amekuponya, tazama vile umekuwa mzima, tazama vile umekuwa mzima. Wewe wakawa wako na shida naye, kwa shida wanamuuliza, je, mbona umejitwika godoro lako? Na leo ni siku ya Sabato, haifai uwe unajitwika godoro. Yule mtu akawajibu akawaambia, aliyeniambia nijitwike godoro langu niende yupo. Wakamuuliza ni nani? Yule mtu hakuwa anamjua ni Yesu Kristo, hakuwa anamjua kama ni Yesu Kristo. Walipoelekea tu wakakutana kule hekaluni, Na yule mtu akamwambia Mungu, Yesu Kristo alipomwambia yule mtu ya kwamba tazama vile umekuwa mzima, pale yule mtu kabakia tu akajua kwamba Yesu Kristo alipotoka pale akapata wale Wayahudi, na walipomuuliza tena, haifai siku ya Sabato uwe jinsi ulivyo. Wale watu Wayahudi wakamuuliza maswali, na ni nani ambaye amekuambia jitwike godoro lako? Kawaambia ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu ambaye ameniponya akaniambia nijitwike godoro langu na niende, nimekuwa mzima, na kweli nimekuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akikwambia kitu kifanye tu, haijalishi ni kitu gani ambacho kwako wewe unaona ni mzigo, kwako unaona ni ngumu kukifanya, wewe kifanye tu. Kinywa cha Yesu Kristo kimejawa na uhai, ni kinywa cha Mungu na ni kinywa cha uhai. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwambia kwamba jitwike godoro lako, yule mtu hakusita, yule mtu hakuanza kujiuliza, na mimi mwenyewe sina nguvu, nitajitwika jiji godoro langu na niweze kukwenda. Alikuwa mgonjwa baada ya miaka mingi sana, 38 sio miaka kidogo. Na hapa ameambiwa jitwike godoro uende. Mtu wa Mungu, Yesu akinena na wewe usisite. Yesu akikuelekeza wewe usisite. Ukipata madhabahu mazuri ndio useme ya kwamba usikawie, kimbia pale, jipatanisha na madhabahu ikusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wanasema ya kwamba jipatanisha na madhabahu mazuri, afanya yako tu na usichukue muda. Mimi niko na huo ushuhuda, na mimi vile usema ya kwamba mimi hutoa ushuhuda wangu mwenyewe tu kwa utukufu wa mbingu. Yule mtu akaambiwa ya kwamba jitwike godoro lako na uende. Wayahudi haikukuwa ni desturi yao, haikukuwa ni desturi ya Wayahudi watu kupona siku ya Sabato. Haikukuwa ni desturi ya Wayahudi watu wapone siku kama hii ya Sabato. Hapa wameona mtu ambaye ameponwa na ameponywa siku ya Sabato. Siku ya Sabato wakawa na maswali mengi, wakamuuliza ni nani huyo ambaye amekwambia jitwike godoro lako na upone na uende? Walipowaambia wale Wayahudi wakawa wamekasirika na zaidi wanaghadhabika zaidi kwa sababu ya huyu Yesu ambaye anaponya watu siku ambaye kulingana na desturi zao haifai, siku ambaye kulingana na desturi na mila na kanuni zao haifai mtu kuponywa siku ya Sabato. Yesu ana masaa, Yesu ana makika, Yesu ana wakati, na Yesu ana popote mahali ambapo hapo alikuwa anaponya watu, ana watu wanapona. Yesu popote pale alikuwa anaenda, alikuwa anatembea tu hapa chini ya jua. Alikuwa anakutana na walevi, alikuwa anakutana na watu ambao ni vipofu, alikuwa anakutana na walemavu, alikuwa anawaponya popote pale alikuwa anawapata. Yesu sio Yesu ambaye alikuwa anatembea tu, anaenda akipata mtu mahali fulani anamwambia kusanyeki wote, mkusanye mahali fulani, nitakuja hapo. Yesu popote pale alienda, alikuwa akikutana na mlemavu anamwambia amka, tembea uende. Akikutana na bubu anagusa kinywa chake na bubu ananena tu. Akikutana na mtu ambaye ni macho ni kipofu, anagusa macho yake, kipofu anaona tu. Akikutana na ambaye ni kiziwi anamwambia, anamgusa sikio lake tu, na sikio la kiziwi linapata kufunguka, kiziwi anasikia. Yesu sio Yesu ambaye alikuwa anakusanya ama kusema leo ni siku fulani siwezi nikaponya watu. Huyo sio Mungu. Mungu ana ya kwamba leo ni siku fulani siwezi nikasaidia mtu. Siku moja Yesu akaniambia kwamba huduma yake ya New Life ni huduma ambayo iko kila siku. Huduma ya New Life haina kufanya huduma siku ya Sunday ndio unaenda kanisani. Hizi siku zingine zote mwanadamu unafanya kazi gani? Wakati Yesu alikuwa ananipa madhabahu, akinifundisha sana kuhusu madhabahu yake ya New Life, akinifundisha zaidi, akaniambia kwamba Yesu yeye kila siku ni siku ya kazi ya Yesu Kristo. Akaniambia alionipa sio kazi, alionipa ni huduma, na huduma haina saa, huduma wakati, huduma haina siku. Haiwezi ukakaa na uko na huduma Yesu Kristo amekupa.
Na ukasema sema huduma yangu Yesu si ya leo. Leo ni siku ya Wednesday, leo ni huduma, sio siku ya huduma. Yesu akaniambia yake inaitwa huduma, na kila siku ni siku ya huduma, kila masaa ni masaa ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote pale Yesu alikuwa anaenda, alikuwa anapata wagonjwa anawaponya tu. Alikuwa akikutana na wenye matatizo anawaondolea matatizo yao. Alikuwa akikutana na mtu ambaye ako na shida anamsaidia tu, kwa sababu yeye kanuni za wale watu wa Wayahudi ilikuwa siku ya Sabato sio siku ya kuombea watu. Ilikuwa siku ya Sabato sio siku ya watu kuponywa. Ilikuwa siku ya Sabato sio siku ambayo kazi yoyote inaweza ikafanyika pale. Lakini Yesu aliyefanya haya siku ya Sabato, akapita katika ile mbwawa na akamwambia yule mtu ya kwamba jitwike godoro lako uende, jitwike godoro lako na uende. Yesu asifiwe sana. Yesu haya yote alikuwa anafanya kwa kuwa yeye ni Mungu, na Mungu hana nyakati. Mungu hana leo ni siku ya Monday hakuna huduma, leo ni siku ya Wednesday, leo ni Tuesday hakuna huduma. Eti utaonekana kanisani siku ya Sunday mpaka tena Sunday ndio uonekane kanisani. Huduma ya Yesu Kristo ya New Life akaniambia ya kwamba ni yake, na huduma ya New Life haina kitu kinaitwa ya kwamba eti kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday wewe unakaa ukifanya nini? Ya Yesu inaitwa huduma, sio kazi. Amen. Akaniambia haina malipo, haina malipo, hata shukrani usitarajie kwa kinywa cha mwanadamu. Wakati alipokuwa ananipa madhabahu haya, Yesu aliniandaa kwa yote. Akaniambia kwamba huduma yake ya New Life inaitwa huduma, sio kazi ya Mungu, inaitwa huduma. Amen. Akaniambia inaitwa huduma, na huduma utaifanya ukifanya huduma Yesu Kristo wewe choka. Sio wewe unayefanya mwili, ni Yesu aliye ndani yako, na Yesu hachoki. Amen. Yesu hachoki. Yesu ana kitu ambacho kinaitwa leo ni siku fulani, yeye nalala. Leo nakaa na familia yangu. Mimi mara mingi wanakaa tu, hata siwaonangi, hata sikangi na wao mara mingi sana. Mara mingi ile nilikuwa nakaa na wao, hiyo wakati sina. Mara mingi huduma ya Yesu Kristo ni nyingi sana hapa chini ya jua, ni nyingi sana. Kazi ya Mungu ni nyingi sana ambayo inahitajika kufanyika. Na je, ambao wameitwa waifanye, je, ni wachache sana, ni wachache. Kazi iko tu pending mingi sana. Na Yesu hapa kweli nimeiona hiyo kazi ambayo alikuwa ameniambia wakati ule ya kwamba alipojitolea madhabahu haya ya kwamba kazi yake ni nyingi, ni huduma na huduma ilipwi. Ukifanya huduma Yesu Kristo usitarajie malipo, ifanye kwa sababu ni ya Yesu. Yesu akulipe mwenyewe kwa utukufu wake. Amen. Atakulipa. Hata Yesu mimi nikamwambia, jamani, mimi hata ukinipatia tu zawadi yako ya uhai tu, unipatie tu fare ya kwenda hospitalini, kwangu mimi imenitosha tu. Niende nisaidie watu, niende nikutane na wagonjwa, niwanenee uhai wako. Yesu asifiwe sana. Niambia yake inaitwa huduma na yake hailipwi na ilipiki. Yesu asifiwe sana. Yesu akaniambia kwamba huduma yake haina masaa. Hauwezi ukasema haya masaa mimi ni ya kulala, ni usiku nafaa kulala, vile watu wanalala. Hapana, huduma kila saa unaifanya huduma. Hakuna kitu kinaitwa kulala, hakuna kitu kinaitwa kupumzika. Hapa Wayahudi wakawa wanasema ya kwamba siku ya Sunday sio siku, siku ya Sabato sio siku ambayo ni ya kuponya watu. Wakawa wanamwandama huyu mtu, wanamuuliza, je, ni nani huyu ambaye amekwambia kwamba ajitwike godoro lako na uende? Yule mtu akawaambia ni Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Ni Yesu Kristo ameniambia nijitwike godoro langu niende. Watu hapa Wayahudi wakawa tayari wanazidi kukadhabika, wanazidi kuudhika na huyo Yesu, wanazidi kuudhika na huyo Yesu ambaye anavunja kanuni zao, anavunja zile ambazo wameweka pale, zile ambazo ninaziita rules wamepitisha katika ile nchi, ya kwamba leo siku ya Sabato sio siku ya kuponya watu. Hapa Yesu anaponya watu siku ya Sabato, anakiuka kanuni zao, sababu Yesu aliyefanya yote sio yeye. Mungu ana nyakati, Mungu ana Sabato, ajui ni nini.
Yeye ameona mtu ambaye ako na tatizo, anatamani apone, anatamani amsaidie. Haijalishi ni usiku wa saa 10, haijalishi ni saa 6, haijalishi ni saa ngapi, haijalishi ni siku gani. Huduma ya Yesu Kristo ina masaa. Amen. Huduma ya Yesu Kristo ina masaa, haina siku. Hawezi ukasema leo ni siku fulani, siwezi nikakutana na mgonjwa nikamwombea. Huduma ya Yesu Kristo kila siku, kila wakati alikuwa anasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Wayahudi wakawa wameudhika na wanazidi kuudhika kwa sababu huyu Yesu anafanya kinyume na kanuni zao, anafanya kinyume na amri zao. Pale Wayahudi walikuwa wanasema kwamba hakuna watu kupona, hakuna watu kuombewa siku ya Sabato. Yesu Kristo alimwambia huyu mtu na alimponya hivyo hivyo, alipona hivyo siku ya Sabato. Hapa ikawa ni tatizo, ikawa ni tatizo, na Yesu Kristo akawa bado anazidi kuwakera na anazidi kuwaudhi wale watu, wanazidi kuudhika na huyu Yesu Kristo. Yeye alikuwa anatenda tu matendo ya Mungu, alikuwa anatenda tu matendo ya Yesu Kristo. Yesu alikuwa anatenda tu matendo ya aliye ndani yake ambaye ni Mungu. Na hapa wakaja huo mstari wa 10, wa 13, 15, yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Mstari wa 16, kwa sababu ya hiyo Wayahudi wakaudhiwa na Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Mungu anatenda kazi hata sasa. Yesu alipoenda pale na kuhojiwa na wale watu, aliwajibu akawaambia nini wale Wayahudi? Aliwaambia kwamba Mungu Baba yangu anatenda kazi hadi sasa. Mungu apumziki. Mungu hana wakati wa kulala kwa sababu yeye ako kazini tu na ni kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawajibu akawaambia kwa Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Kwa hiyo Mungu kwa uweza wake ambaye ndiye Yesu mwenyewe akamwambia kwamba anatenda kazi hadi sasa. Kazi ya Yesu Kristo haina masiku, haina masaa tu, watu wa Mungu. Haina. Wayahudi wakamkabili pale. Na wakawa Yesu Kristo akawajibu na akamwambia hata sasa Mungu anafanya kazi. Mungu ambaye ni baba yangu anafanya kazi. Wakazidi kuudhika hata zaidi, na zidi wanavyozidi kuudhika ndivyo wanazidi kukenjeri huyu Yesu, akimwambia kwamba sio tu ya kwamba amekosa kwa kufanya miujiza na ishara, kwa kuponya watu usiku wa Sabato, lakini wanazidi wale Wayahudi kukereka na kuudhika kwa sababu huyu mtu ambaye ni Yesu anasema baba yake ni Mungu, anajifananisha na Mungu. Wakawa wanazidi pale kukereka, wanazidi kuudhika ya kwamba, soma mstari wa 17, wa 18. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua kwa kuwa hakuvuja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake. Alimwita Mungu baba yake. Alijifanya sawa na Mungu. Wakawa pale wanaudhika zaidi. Na kuudhika kwao ni kwa sababu Yesu alisema ya kwamba Mungu ambaye ni baba yake anafanya kazi hadi sasa. Na hapo wakawa wanaudhika, wanasema ni nani huyo ambaye anajifananisha na Mungu? Wamemjua Mungu, wamemkataa Yesu Kristo. Hakuna vile utamkataa Mungu na umkubali Yesu. Yesu ni Mungu ndani yake. Amen. Yesu ni Mungu ndani yake. Kwa hivyo Yesu Kristo akawajibu tu. Yesu akaniambia siku moja, mwanangu, utapata maswali mazito pale nje. Waambie ukweli vile ulivyo. Waambie vile ambavyo nimekuambia wewe. Kinywa chako kisindike hata kidogo. Yale ambayo nimekuambia waambie vile yalivyo. Yesu Kristo ndani yangu akaniambia ya kwamba chochote utakachoulizwa niulize mimi Mungu, nitakujibu pale pale. Sababu Yesu sio mwanadamu. Yesu sio mwanadamu.
Alipoulizwa na kukabiliwa na watu wa Wayahudi, hakuanza kupinda kinywa chake, aliwaambia ukweli ya kwamba Baba yangu anafanya kazi hadi sasa. Baba yangu anafanya kazi hadi sasa. Waudhike, wakatae, wakumbali, ni ukweli ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yeye na Mungu ni kitu kimoja. Wakatae Wayahudi wakumbali, watu wa ulimwengu wakatae wakubali ya kwamba Yesu ameshusha madhabahu. Ni ukweli, Yesu ameshusha madhabahu chini ya jua, anaita New Life tu. Wakatae wakubali, madhabahu ya New Life ni ya Kristo. Amen. Wakatae wakubali, nitamkiri huyu Mungu popote niendapo. Wamkatae wamkubali, wakatae ninachonena, wakubali ninachonena. Yesu aliye ndani yangu, kile ambacho ananiambia kwenye masikio haya, ambayo wakati mwingi huwa ananena na mimi kama rafiki yangu. Yesu anasema kwangu ni rafiki. Yesu kwangu ni zaidi ya baba. Yesu kwangu ni zaidi ya rafiki yangu. Unena nami kwa ukaribu sana. Mungu nena nami kwa ukaribu sana sana, tena zaidi. Hivyo mimi husema kwamba yeye ndiye unifunza hii Biblia. Hii Biblia Yesu unifundisha. Mimi sijaenda chuo cha theolojia, sijui, lakini Yesu unifundisha Biblia yake. Yesu ndiye unifundisha hii Biblia hii. Hii Yesu ndiye unifundisha tu. Yesu ndiye unifundisha Biblia hii wakati wote Mungu, ambapo ikiwa Yesu amekuchagua tu atakufundisha yeye mwenyewe vitu vyake, ni kwa utukufu wake. Ikiwa Yesu amekuchagua tu kutumia kama chombo chake, atakufundisha maadili yake, atakufundisha hata tabia zake tu za mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawa ananifundisha vile viusema tu ni yake, sio yangu. Hii Biblia Yesu amenipa, hii Biblia Yesu unifundisha, hii Biblia Yesu uniambia kwamba fungua makitabu fulani, fungua kifungu fulani, soma mistari fulani, fika wapi. Ananielezea ndani tena kwa undani zaidi, kwa sababu kwangu mimi husema Yesu kwangu ni zaidi ya rafiki. Yeye ndiye mwalimu wangu, yeye ndiye unifundisha Biblia hii. Mimi sijasoma chuo cha theolojia, sijasoma chuo cha Biblia, sijui hata malango yake, sijawahi enda, sijawahi jua ni wapi hata kiko. Lakini ukusema ule ukweli, mimi sikuwa na Biblia, mimi sikuwa namjua Yesu kiwango hiki. Yesu ndio unifundisha. Na je, ikiwa Yesu ananifundisha hii Biblia, jamani, mwanadamu utakuja tena uniambie tena fungua kitabu cha Yohana 5 na uanze kunifundisha. Yesu kama amenifundisha, amenifundisha. Amen. Ni neno lake, ni uhai wake. Hivyo nifundisha kwa undani zaidi. Na ikiwa Yesu ananena na mimi kwa kitabu chake hiki na kila misitari ananifundisha maana yake kwa undani ni gani? We mwanadamu, jamani, chuo cha Biblia ni kizuri, lakini mimi husema ya kwamba sijaenda, sijasoma Biblia, sijui, lakini Yesu Kristo yeye unifundisha Biblia yake. Yesu ndiye unifundisha Biblia, neno lake ambalo liko hai. Yesu ndiye uniambia fungua hapa, fungua hapa, soma hapa kila wakati. Na Yesu ndiye unipatia ujumbe kwa watu wake kila wakati. Hata nikitoka nje na spika yangu niende kule nje, Yesu niondaa, Yesu niambia ukifika pale nje, ujumbe wa hapo mahali uko katika kitabu fulani, fungua hapo. Ataniandaa, atanifundisha kwa undani. Mimi kwangu iko na urahisi hivyo, kwangu iko na huo urahisi tu, kwangu sio vingumu, kwa sababu Yesu nifundisha. Na kila wakati ambapo nafungua Biblia inakusoma, Yesu ndiye uniambia fungua mahali fulani, kifungu fulani. Hata zile verses mtapata nimeandika pale, nimeziweka katika ile living water ya madhabahu haya. Yesu alinipatia, sio mimi. Hujui nitakufunza mimi. Chochote kile unatamani kukijua nitakujulisha wewe. Na Yesu Kristo akaniambia yote, akanifundisha yote, hata nimeyaona mimi. Mimi kwa wakati mmoja nikawa najiuliza, jamani, nikiangalia pale kwa babangu wa kiroho naona kuna vazi iko pale, Ezekiel Kifungu cha 49 na mstari wa 7, ile ambayo inasema "Where the water flows". Huo mstari, hicho kifungu, hiyo verse, nilikuwa najiuliza sasa mimi nitatumia gani? Na Yesu kwa wakati alinipa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Aliponipatia wakati wa Living Water, mwenyewe alileta na akaniambia iko katika ile Biblia inaitwa ya King James Version. Enda pale, nikatafuta, nikaipata, nikaifungua, nikaipata, ndio hii. Vile unaona ilivyo ndivyo Yesu Kristo aliikata na akaniambia inaanzia hapa na inaishia hapa. Verse 8 in the book of Ruth, verse 8 and verse 10, verse 9, 8 and 9. Na vile ambavyo zimekatika katika ni yeye mwenyewe alikata, anatoa kidogo na anatoa kidogo hapa. Jamani, Yesu kwangu ni rafiki na ni zaidi. Yesu asifiwe sana. Ambapo hata ukienda pale kwa YouTube unanipata pale, kuna nafasi nimeweka pale pale. Ile sio mimi, ni Yesu alinipatia. Mimi sijui hata katika hicho kifungu kitabu, huenda hata sijai kifungua, huenda hata sijawahi soma hicho kifungu, lakini Yesu ananiletea tu, ananiambia fungua hapa katika hiki kifungu, katika huu mstari, na nikisoma ananiambia ya kwamba ni hiyo, andika hiyo, ndio yako utatumia. Yesu kwangu ni rafiki. Unaweza sifiwe sana. Wanasema kwangu ni zaidi ya rafiki. Akawa anaponya watu, haijalishi ni siku ya Sabato, haijalishi ni siku gani, kwa sababu Yesu na huduma yake kila siku, kila wakati. Mungu yuko kazini tu, hata sasa hivi. Hata sasa Yesu hayuko kazini. Hata sasa Mungu anafanya kazi kwa watu wake. Hata sasa Mungu ako kazini. Hata sasa hivi tunapoongea hapa, hata sasa Baba yuko kwenye kazi, yuwafanya kazi tu, ni kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya watu wake. Mungu akaupenda ulimwengu sana, akaupenda ulimwengu, akaupenda ulimwengu kiwango ya kwamba hangeweza kukubali mwanadamu apotee, hangeweza kukubali kiumbe ambacho aliumba kinafanana na yeye kipotee. Akaweza kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Mungu alitupatia the best. Bwana Yesu asifiwe. Above only alitupatia the best. Jesus alitupatia mwanawe wa kipekee, akatupatia mwana wake wa pekee. Mungu akamtoa mwana wake wa pekee ampendaye kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, ili asimpoteze mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake. Mungu akamtoa mwana wake wa pekee afe hapa chini ya jua, ateseke, apitie mazito, aweze kufa katika msalaba, na damu yake ikamwagika pale msalabani, ambayo iko na uhai. Hiyo damu, kwa hiyo damu tu ndipo wanasema ya kwamba ambayo bado inatiririka kwenye msalaba iko na uhai, ni damu ambayo inapumua tu. Mwanadamu popote pale ulipo, jamani, ikiwa damu ya Yesu Kristo bado iko na uhai hata sasa, mwanadamu, mbona unateseka tu? Na wewe unateseka, na wewe unaishi maisha ya mateso na mapigo. Wanasema fika wakati ambapo unasikia kitu ambacho kimetangazwa, ukisikia kitu ambacho kinaitwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo, ukisikia kitu ambacho kinaitwa ibada ya meza ya Bwana, weza tu kufika tu. Ukifika huwa unatumia hiyo damu na huo mwili, kwa sababu tena huwa isiyo divai, sio divai, haiwezi ikawa divai. Kwa nini? Na iwezi ikawa ile ambayo unaona pale ni mkate, ile ambayo iko pale sio divai, na ile ambayo kitu kiko pale sio mkate tu, ile sio divai ile sana, iko na uhai wa Yesu ndani yake. Wakati ambapo unasikia popote pale tulipo, pembe zote za ulimwengu, popote pale ulipo tu, usikie kitu usikie imetangazwa na unajua kweli hayo ni madhabahu ya Yesu Kristo. Mwanadamu hata usijali, haijalishi Uza kile utauza, wewe fika, tumia hiyo damu ya Yesu na utumie huyo mwili wa Yesu. Chochote ulicho nacho kitapata uhai tu, kwa sababu kazi ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo ni kupeana uhai ndani ya viungo vyako. Wewe huna uhai katika mwili wako, umevamiwa na magonjwa ya mauti. Chochote ukianzisha, iwe ni biashara, inaanguka tu. Ukifungua chochote hakina manufaa kwako. Maisha yako ni ya mateso, mahangaiko na kukataliwa. Na umekaa mahali na umesikia damu ya Yesu Kristo na mwili wake unapeana madhabahuni pake. Unajua vizuri ya kwamba hayo madhabahu sio madhabahu ya kawaida. Unajua vizuri ya kwamba madhabahu hayo watu hupona, watu hutembea. Mtu wa Mungu, usikawie, usikawie na kusitu, usikawie, kimbia pale. Haijalishi utauza kuku, mbuzi, kwa sababu ukifika tu utumie hicho kikombe cha hiyo damu ya Yesu na ule huo mwili wake, wakati ambapo unaona ile pale sio divai, mtu wa Mungu, jamani, sio divai na sio mkate. Nawaambia tu kweli, ile kitu iko pale, ile kitu inapumua, iko na uhai ndani yake. Ile damu ya Yesu Kristo iko na uhai tu, huwa inapumua. Yesu ameweka uhai wake ndani yake na nguvu zake zote. Ameweka uhai wake ndani ya ule mkate. Sio mkate ile mimi nikitazama huwa ninaona ni nyama, pieces, nyama ya mwili wa Yesu Kristo. Pale hakuna kitu ambacho kinaitwa mkate. Yesu ameitengeneza kwa wakati ambapo tangia niambie kuna ibada ya meza ya Bwana, huwa ananiambia ya kwamba nunua hii, weka kwa madhabahu, anza kunenea nguvu, weka nguvu ndani yake, weka nguvu na mamlaka ndani yake. Na wakati ambapo ninanena, huwa ninaona nini inakuwa pale. Huwa ninaona ya kwamba ile divai inabadilika, inakuwa damu na inakuwa na uhai wa Yesu ndani yake. Na ule mkate huwa sioni hiyo kitu ambacho unaona pale. Macho yako unaona kitu ya white inakaa round. Hiyo ndio mnaita mkate. Mimi huwa ninaona nini inakuwa pale? Huwa ninaona nyama, pieces ya nyama ya mwili wa Yesu Kristo. Huwa ninaona vile napumua. Na kama iko na huo uhai, mtu wa Mungu, na kama iko na huo uhai, kama huwa mnatafuna na kumeza nyama ya Yesu, na kunywa hiyo damu yake, na kunywa na kuimeza, watu wa Mungu, chochote kilicho ndani hiyo nyama kuingia ndani ya nyama zako, wakati unaumenya, wakati unaumega na kuutafuna na kuumeza, ikiwa moyo wako, ikiwa roho yako ikiwa na shida, ikiwa kuna maroho inayokutesa, ni kazi ya hiyo nyama kuondoa huo ufalme, kuyeyusha hayo maroho inayokutesa, kuondoa hayo magonjwa ndani yako. Ni kazi ya hiyo damu kuingia ndani ya damu yako na kuingia ndani ya mwili wako na kuanza kutafuta tatizo. Wakati unatumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu na uko na uhai wake, na sio tena mkate ni nyama, na sio tena divai ni damu ya Yesu ambayo iko na uhai wake. Wakati ambapo unafuna na unaweza unakunywa na inaingiana na damu yako tu, ikiingia ndani ya damu yako, ikiingia ndani ya damu, ni kazi ya hiyo damu ya Yesu kwanza kutafuta, kwanza kutafuta mabaya, kwanza kutafuta laana, kwanza kutafuta magonjwa na kuweka uhai, kwanza kutafuta magonjwa na kuyeyusha na kuondoa na kuweka uhai ndani ya viungo vyako. Ni kazi ya damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Wanasema usikie tu, ibada hizi zimetangazwa popote pale ulipo. Hizi ni ibada Yesu aliniambia kwake, iko katika kalenda yake ya New Life.
Na huwa zinafanyika mara moja kwa mwezi, ibada ya meza ya Bwana. Watu waje watumie mwili wake na damu yake, maisha yao inabadilika hivyo, maisha yao inakuwa na utofauti hivyo. Chochote utakachoguza kitakuwa na manufaa kwako. Chochote ambacho kisichokuwa chako na umekuwa ukikitamani utakimiliki tu, kwa sababu mwili wa Yesu na damu ya Yesu iko nayo mamlaka ya kubadili maisha ya mwanadamu. Mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo imejawa nayo mamlaka na nguvu na uwezo. Wachana na hiyo simu, kama unachukua ichukue. Watu wa Mungu wanasema kwamba damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo sio vitu ambavyo ni vya kawaida, na haiwezi kuwa kawaida utumie damu ya Yesu Kristo na wewe ni mgonjwa na unabakia ukiwa na magonjwa. Haiwezekani. Wanasema ya kwamba uwe mgonjwa uhusike kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu, magonjwa mpaka yaondolewe, magonjwa yako itatoweka tu. Ni kwa sababu hiyo damu imebeba uhai. Utumie hiyo damu, uhai unaingia ndani yako, magonjwa itatoweka tu peke yake, kwa sababu ulichotumia haikukuwa ni divai, ilikuwa ni damu na ilikuwa inapumua, iko na uhai. Amen. Wakati wowote ule unahusika, uhusike katika mwili wa Yesu Kristo na damu yake. Jiandae tu kupona kwa lazima, sababu huwa inategemea ambaye amenenea ile divai nani. Kinywa ambacho kimenenea ile divai kina nguvu kiwango gani? Kinywa ambacho kimenenea ule mkate kuna uwezo wa kuibadilisha na iwe nyama ya mwili wa Yesu. Na ikiwa kiko na hizo nguvu na hayo mamlaka, mtu wa Mungu, ukisikia ibada hizi zimetangazwa popote pale ulipo, na unajua ya kwamba ni madhabahu ya Yesu, unajua ya ni madhabahu ya Yesu Kristo, usikawie, usikawie. Uza kile utauza, kama una fea, jifikishe kwa madhabahu, usika katika hiyo damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Hautakuwa wa kawaida tena, mambo yako itafunguka tu. Kazini utaitwa kazini, kwa sababu umebeba kibali, itakupa hicho kibali. Iko na neema tele, utaandamana na hizo neema, iko na uhai, chochote chako kitakuwa na huo uhai. Usikie, usikie tu, usikie ibada hizi zimetangazwa popote pale ulipo. Usihesabu gharama ya kufika, hesabu yale ambayo utayapata pale. Usihesabu gharama vile utafika kwa madhabahu, uhusike kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Usihesabu, hesabu uzuri, hesabu kupona kwako. Itakuondolea magonjwa ya mauti, magonjwa ambayo ya kansa imemeza mabilioni ya fedha, imemeza maelfu na mabilioni ya fedha zako, lakini ukihusika kwa mwili wake na damu yake, inakupatia huo uhai, inakupatia huo uhai kwenye viungo. Kansa inayeyusha ile kitu ambacho nimewaandalia hapa. Najua mimi nguvu ambazo ziko ndani. Yesu. Ninajua kile kiko ndani ya damu ya Yesu hii na huo mwili wake Yesu. Hiyo ni nyama ya mwili wa Yesu na hiyo ni damu yake. Wakati wowote ule unasikia tu ibada hizi zimetangazwa, usikose kufika, usihesabu gharama, usihesabu mtu wa Mungu, usihesabu gharama, hata kama ni kukopa, kopa fea, fika, Madhabahu ya Mungu, tumia damu ya Yesu na mwili wake, magonjwa itakuwa ni mwisho na kikomo chake. Matatizo yako ya kukosa itakuwa kikomo, kwa sababu ukihusika kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, uhai ulio pale katika ile damu yake na ule mwili wake unakuwa wako. Kama biashara yako ina mapato, haina uhai, hiyo biashara yako, tumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, itaenda kukuwa na uhai tu, kwa sababu damu yake iko na uhai. Wewe mwenyewe utaenda kuwa na huo uhai, kibali kitakuwa chako, ufanisi utakuwa wako, hautakopa, utakopesha mtu wa Mungu. Ninajua kilicho katika ile damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Siwezi nikakusanya, siwezi nikasimama, siwezi nikaitia watu kitu ambacho sina imani nacho, kitu ambacho sijui. Mimi nikiona sioni divai, sioni mkate, naona damu ya Yesu, ninaona uhai, ninaona kazi ndani, ninaona ufanisi, ninaona magari ndani, ninaona mashamba ndani, ninaona figo mpya, ninaona mapafu mapya, ninaona uti wa mgongo mpya, ninaona mifupa ikiunganishwa pale. Iko uhai wa Yesu Kristo, watu wa Mungu. Ukihusika tu ni kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Faida ni yako, utapona upende usipende, na utaombewa na mimi, sitakuwekelea mkono mimi. Siwezi nikakuombea kabla unatumia damu ya Yesu Kristo. Ni hiyo damu ikuponye, ingie ndani na iponye viungo vyako. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ni hiyo damu ya Yesu Kristo. Ile kazi Yesu ameifanyia ni nyingi sana. Ameweka mema yake ndani yote. Pale ndani ameweka hata kazi nzuri, ameweka biashara za maana, ameweka magari, ameweka mashamba, ameweka uhai, ameweka watoto kwa tasa. Atakayetumia hiyo damu ya Yesu Kristo na mwili wake umenye na umeze, ule mtu ataenda kupata watoto kwa lazima, bila kuombewa na yeyote, kwa sababu tu ya hiyo kitu, kwa sababu ya ile divai, kwa sababu ya ile kitu ambayo wanaita divai na mkate, ambayo mimi ninaona ni nyama ya mwili wa Yesu na ni damu ambayo inapumua, iko na uhai wake. Amen. Kile Yesu ambacho amekiweka pale ni chake. Kuna mtu atatumia hiyo damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu, ule mtu ataenda kazini moja kwa moja, inampa kibali, atatumia na atapigiwa simu na ataenda kazini, ataenda hiyo kazini na ataajiriwa kwa fedha za maana sana, atalipwa mshahara wa maana tu, kwa sababu kile ambacho kimeondoa ile roho ya kukataliwa ndani yake, imeweka kibali, ni damu ya Yesu Kristo, sio damu ya kondoo, sio mwanadamu, ni damu ya Yesu Kristo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana tu Mungu. Kunaye atatumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Ako na matatizo ya kansa, amepata ripoti mbaya za kansa, ameambiwa ako na uvimbe kwa kizazi, ameambiwa ya kwamba maisha yake imefika kikomo. Wengine wamefika wameambiwa wako na kansa na imepatikana iko stage 5. Mtu wa Mungu, kansa ni roho tu, hakuna ugonjwa unaitwa kansa. Siku moja Yesu akanifundisha kitu inaitwa kansa ni nini, akanifundisha tena sana kwa undani, naijua ni nini roho ya kansa. Roho ya kansa, ukitumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu na uko na kansa, iwe ni ya titi, iwe ni ya cervical, iwe ni ya damu, iwe ni leukemia, haijalishi ni kansa ya wapi, iko katika mwili wako tu. Hiyo roho ya kansa Inapigwa na ile damu ya Yesu Kristo na mwili wake, na inayeyushwa hivyo, na ile kansa inaondoka tu, na ule mtu ataanza kuwa na uzima ndani yake. Amen. Utaenda katika hospitali, utapimwa, wataanza kukuambia unaendelea vizuri, tena unaendelea vizuri sana. Kidogo kidogo unaambiwa ya kwamba hatuoni chembe chembe tena, unaendelea vizuri. Hatuoni tena hizo chembe chembe za kansa tena. Kwa nini? Zimeenda wapi na zilikuwako? Kile ambacho ulitumia hakikuwa kitu cha kawaida. Kile ambacho ulitumia ilikuwa ni mwili wa Yesu na damu yake Yesu ikaingia ndani yako, ikapiga ile kansa, ikang'oa ile roho ya kansa, kwa sababu iko na nguvu na mamlaka. Damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu sio kitu cha kawaida kwa madhabahu ya New Life, sio kitu cha kawaida, na sio ibada ambazo huwa ni za kawaida tu. New Life haina kawaida, ndio, lakini katika ibada za meza ya Bwana hakuna watu kuombewa. Yesu aliniambia ya kwamba nguvu zote wa pale katika ile damu yake na mwili wake. Ni ibada za Yesu Kristo kwa madhabahu ya New Life. Iko katika kalenda ya New Life tu, iko katika kalenda ya New Life kati ya ibada zingine. Ni ratiba ambayo Mungu hupeana katika madhabahu yake ya New Life. Je, umepewa hiyo ratiba wewe? Nimepewa, niko nayo tu, niko na hiyo ratiba yote madhabahuni hapa. Vile usema ya kwamba madhabahu haya ni ya Yesu Kristo, sio yangu, ni ya Mungu. Ratiba yote niko nayo amenipa, ibada zote niko nazo amenipa tu. Amen. Yesu Kristo kwa damu yake na mwili wake akaniambia kwamba watu hawaombewi, watu hupona kwa kutumia tu. Watu huenda kazini kwa kutumia tu damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Watu wanatoka wanaenda kazini. Kunaye ambaye ndoa yake imempa matatizo miaka mingi sana. Ukitumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, ni kazi ya hiyo damu ya Yesu na huo mwili wa Yesu ingie ndani yako, iondoe talaka, iponye na iregeshe mume wako, na muishi kama familia moja. Kusudio la Yesu Kristo inaponya ndoa, inaondoa magonjwa, inapeleka watu kazini, kazi za maana, inaheshimisha watu, inaondoa roho ya kukataliwa. Kuna watu wamekataliwa jamani, au unakataliwa mpaka na mtoto mdogo, haujakosea yeyote, wewe sio mbaya, lakini ukubaliki popote uendapo. Hakuna chochote unaanzisha kinapenya, hakuna chochote kinaanzisha. Unafungua biashara hii inaanguka tu, unafungua nyingine inaanguka. Unasema nimechoka na kuuza nguo, wacha niuze viatu, bado unaweka zinaanguka. Unaenda kusema hapana, ninaenda kufungua ya duka, utafungua na itaanguka. Kwa nini? Sio wewe mbaya, sio biashara zinakukataa, sio wateja wakupendi, roho ya kukataliwa. Auguzi chochote kikawa na uhai. Utumie tu damu ya Yesu Kristo. Fika tu katika hizi siku 12, tumia hii damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu yaliyonipa. Tumia damu yake hii na mwili wake huu, na wewe uende ufungue hiyo biashara, itapenya, itapata uhai tu. Watu watakuja, wateja watamiminika, utauza mpaka ziishe. Utashangaa ni kwa nini? Ni kwa sababu roho ya kukataliwa iliondolewa na damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Na sasa ndani yako ni kibali, unakubalika tu. Kazi yako itakuwa na huo uhai. Chochote ambacho utaguza kitakuwa na huo uhai. Utaona hiyo inapenya ya duka, utafungua ya biashara ya nguo itapenya, utafungua ya viatu itapenya. Chochote utaguza kitakuwa na uhai. Ni kwa sababu gani? Ni nani ambaye ameingia ndani yako? Ni damu gani uliotumia? Ni mwili wa nani uliotumia? Ulihusika moja kwa moja kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo ambayo iko na uhai wake. Chochote chako kitakuwa na uhai kwa lazima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua ya kwamba wake wa usiku ni wa kwako, waume wa usiku ni wa kwako. Husika tu kwa damu ya Yesu Kristo. Fika kwenye madhabahu haya tu, tumia hii damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Ndoto mbaya zitang'olewa tu na damu ya Yesu itaingia ndani yako, inatafuta hiyo roho ya usiku, hiyo roho inayotuma, hiyo roho kuja kwako, hiyo roho kunajisi usiku wa manane. Wewe mtu wa Mungu utapona, mtu wa Mungu hautawahi ota ndoto tena, na kuhakikishia mimi, husika kwa mwili wa Yesu tu. Jaribu madhabahu haya, jaribu kuhusika kwa damu ya Yesu na umwili wa Yesu Kristo. Hautakuwa wa kawaida tena, maisha yako itabadilika. Utalala kama mtoto mdogo, hautawahi ota ndoto mbaya tena maisha yako yote, kwa sababu kazi ya damu ya Yesu Kristo na mwili wake ni nini? Imejawa na nguvu, imejawa na mamlaka, imejawa na utawala. Ikiingia ndani yako, je, ipate roho ya wanaume wa usiku, ipate ndoto mbaya, ipate ndoto zinazotumwa na wachawi, ipate madhabahu iliyokukalia na kutawala, ipate ufalme ambao umekufanya uwe mtumwa wake. Inaobomoa hayo madhabahu. Kazi ya damu ya Yesu ikiingia ndani yako itabomoa huo ufalme, itayeyusha hayo maroho tu, na wewe utakuwa na uzima, utakuwa na uhai, utang'aa kama jua ndani yako tu. Hakuna kitu kitasimama ndani ya mwili wako tena. Hayo maroho itaondolewa na Roho wa Mungu kupitia kwa damu yake na mwili wake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilisikia habari hizi kwa televisheni, mwezi wa pili, mwezi wa tatu mwaka wa 2022, mwezi wa tatu. Sikuchukua muda, nilichokuwa nacho chote nilikata tiketi ya SGR nikapanda, nikatoka nimebeba sacrifice yangu na nikaenda mpaka Majaoni, nikatumia hiyo damu ya Yesu na ule mwili wa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo ndoto mbaya zilibaki pale. Madhabahu ya Yesu ni ya Yesu. Watu wa Mungu, madhabahu haya ni ya Yesu Kristo. Ukihusika kwenye madhabahu haya ambayo umesikia jina lake, Newlife church, NairobiAltar, Kitengela, husika tu, husika kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Hata wewe uonje, ndoto mbaya zitabaki hapa tu. Usingizi kwako utakuwa unalala kama mtoto mdogo. Wewe usiyelala utalala kwa mara ya kwanza mpaka asubuhi, na utakuwa na ndoto mbaya. Hata kama wewe unaota na wachawi, hata kama uota unatembea makaburini, hizo ndoto mbaya zote ukihusika kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, hizo ndoto mbaya zote, maroho ya kabuba kaburini, maroho ya mauti ambayo inakuwinda, yote itasafishwa na damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, watu wa Mungu wanasema ya kwamba ukipata madhabahu mazuri, jipatanishe nayo, ni kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ya faida yako, mtu wa Mungu, ni kwa ajili ya faida yako tu. Popote pale ulipo, umesikia habari hizi ya kwamba nimezisema, umesisikia. Kuna mwili wa Yesu na kuna damu ya Yesu na imeponya. Madhabahuni hapa imefungua wengi tu. Haya madhabahu Yesu alinipa NairobiAltar. Uti wa mgongo umepona hapa, shida za macho zimepona. Aliyekuwa anatumia miwani leo hii hatumii, imeyeyusha uvimbe. Madhabahu haya kupitia kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu hii, uti wa mgongo umepona.
Kupitia kwa madhabahu haya, ndoto mbaya zimeachilia watu, maisha ya mahangaiko imeachilia watu, watu wanalala, uti wa mgongo wa mzee fulani umepona hapo jamani, na uko hapo unakaa ukisema ya kwamba ninajua nateseka. Unajua vizuri sana ya kwamba ndoto mbaya ni zako. Unajua ya kwamba we umefanyika tasa. Umejua ya kwamba umeambiwa huwezi ukajifungua mwana. Umejua ya kwamba umeambiwa ya kwamba kansa uko nayo sio kidogo. Umeambiwa ya kwamba uvimbe ambao umemea katika kizazi chako ya kwamba ni cancerous. Umeambiwa ya kwamba hiyo lump ilikuwa imeanza kumea katika titi yako, umetolewa nyama pale, imepimwa. Unajua ya kwamba ripoti ambayo umepata ni kwamba imepatikana ndani yake kunazo chembechembe za kansa. Wewe umeanza kujihukumu ndani yako, unasema ya kwamba kansa waipone. Ni ukweli kansa ipone, ni ukweli kansa ni ugonjwa wa mauti, ugonjwa ambao utakuwekwa kwa madawa, ugonjwa ambao utakufilisisha mpaka kifo, mpaka baadaye kumeze. Unajua ya kwamba uko pale, mtu wa Mungu, umeambiwa ya kwamba umepimwa, umeambiwa uko na uvimbe kwenye kichwa chako. Jamani, umeambiwa ya kwamba katika mishipa yako kuna clot. Umeambiwa ya kwamba unaonekana uvimbe kwa uzazi, hauelewi ni nini, haujui itakuwa tena. Mtu wa Mungu, na uko pale na umekata tamaa. Wengine umeanza kwa mzigo katika familia yako, umeuza gari lako, umeuza shamba yako, umeuza plot yako, na bado kansa inakutafuna, na bado uko katika chemotherapy, na bado hujapona. Umefanya harambee kadhaa, bado hujapona. Rahisi sana, rahisi sana. Roho ya kansa, roho ya uvimbe, madhabahuni pa Yesu Kristo, rahisi sana kuiondoa. Pali Yesu yupo, rahisi sana kuondolewa madhabahuni pa Mungu. Ukipata madhabahu mazuri, usikawie, mtu wa Mungu, usikawie, usichukue muda, kimbia pale, tumia damu yake na mwili wake, hata hiyo mara moja tu, hata mara hii moja tu itaachilia uhai kwako. Kazi yake ni ingie ndani yako, ukiitumia tu inaenda kutafuta hiyo kansa. Ikipata hiyo roho ya kansa ambacho ni kidonda, itakausha, itapiga kansa, itachoma kansa, itayeyusha kansa, na hicho kidonda kitakuwa na uhai, na huyu mtu utaanza kupona, mtu utaanza kupona. Kidonda kikiwa kinapata uhai, madaktari watasema unaendelea vyema, utapimwa, utaanza kuambiwa figo zako zinaendelea vyema. Kidonda cha kansa ambacho kilikuwa kimeanza kukula titi, utapimwa, utaambiwa ya kwamba hicho kidonda kimeanza kupata ngozi, umeanza kupona. Jamani, damu ya Yesu na mwili wa Yesu ni wake, uko na uhai wake, uko na nguvu zake, uko na mamlaka yake, unatawala. Amen, amen, watu wa Mungu. Sababu Yesu, ikiwa mwili wake hauna magonjwa na ikiwa damu yake ina magonjwa, ikiwa mwili wake uko na uhai na damu yake iko hai, utumie, utakuwa na huo uhai tu kwa utukufu wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Husika, husika pamoja nasi. Wanawalika watu katika madhabahu haya.
Uko na kansa, wanasema fika madhabahuni hapa, tumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Uko na ulemavu, fika kwenye madhabahu haya, Yesu akuondolee ulemavu wako. Haijalishi ni ulemavu aina gani, ulemavu wa miguu, ulemavu wa mifupa, ulemavu wa macho, ulemavu wa mishipa, ulemavu wa kiakili, ulemavu wa macho, ulimi, kinywa chako hakineni, ulemavu wote wa kila aina. Wanasema ya kwamba ukifika kwenye madhabahu ya Yesu Kristo alinipa, utumie damu yake na mwili wake, usike katika damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo hiyo tatizo ulemavu Yesu aiondoa. Damu yake haina ulemavu na mwili wake hauna ulemavu. Utafanana na Yesu Kristo ukitumia damu yake na mwili wake. Yesu asifiwe. Awalika kabisa tena sana, tena sana. Ni kwa ajili Kristo aliniambia kwamba kile ambacho anatamani kukifanya ni chake, ni chake kwenye madhabahu haya. Kile ambacho anatamani kukifanya, anatamani hata kufufua mfu tu ambaye amekufa, ampe uhai wake kupitia kwa damu yake. Ule mtu ataamuka na ule mtu atatembea na ule mtu ataishi, hale avae, ale na aishi, kwa sababu mauti iko chini ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Yesu aliniambia yote na kinywa cha Mungu, maneno ya kinywa cha Mungu yasikia vizuri sana. Yesu si awezi akanidanganya, hajawahi. Hivyo ndivyo aliniambia kwamba na wafu watafufuka kupitia kwa ile damu ya Yesu Kristo na ule mwili wake. Watafanana na Yesu, watakuwa na uhai tena. Na ikiwa mfu atafufuka, je, mlemavu atakosa kutembea jamani? Kansa itakosa kung'olewa? Itang'olewa kwa urahisi sana. Uvimbe utakosa kuondole kuyeyuka, utayeyuka kwa urahisi sana. Wazimu, akili zinaregeshwa, roho ya wazimu inapigwa na damu ya Yesu na mwili wa Yesu, na ndani yake akili zinakuwa na uhai na zinaregea tena. Amen. Kwa ajili Yesu Kristo, damu yake imebeba uhai na mwili wake umebeba uhai wake tu. Ipo wasanasema, huwa nasema kwamba kwa damu ya Yesu Kristo na kwa mwili wa Yesu Kristo, uhai ni wake, uhai ni wako ukitumia kwa utukufu wake. Chochote ikiwa ni biashara ambayo uko nayo na isongi, tumia damu ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo uhai utaingia tu kwako tu. Ukienda kuguza hizo vitu zako vitanunuliwa, kwa sababu utaziambukiza hizo virusi vya uhai. Hizo virusi vya uhai tu utaziambukiza, utauza zote, zitaisha. Utafanikiwa kimapato, utafanikiwa kifedha, wewe hautakuwa mtu wa kawaida tena. Je, umetumia nini? Ambaye umetumia iko na nguvu kiwango gani? Iko na mamlaka kiwango gani? Damu ya Yesu Kristo imejawa na hizo nguvu na imejawa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu Kristo iko na uhai wa Mungu ndani yake na iko na nguvu zote na mamlaka yote. Ukiitumia tu utakuwa wa kawaida tena, watu wa Mungu, au utakuwa wa kawaida tena. Ikiwa uko na mtu ambaye nyumbani unarogwa, mchawi, jamani, tumia damu ya Yesu Kristo hii na mwili wake. Taja hiyo mtu akufe huko kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi lazima waheshimu Yesu, lazima waheshimu madhabahu ya Yesu Kristo. Unaitumia wapi hiyo damu ya Yesu na mwili wa Yesu? Wanasema ukipata madhabahu mazuri yafanye madhabahu yako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, popote pale mlipo, mkisikia ibada hizi zimetangazwa, popote pale mlipo, tafuta vile utafika tu kwa madhabahu. Tafuta vile utafika madhabahuni. Madhabahu haya ya Nairobi iko katikati hapa Nairobi na Lang'ata Nairobi. Nikasema ya kwamba Lang'ata Nairobi Civil Servants. Fika tu husika nasi katika hizi ibada za siku 12. Leo ni day 2. Fika husika nasi katika hizi ibada, tumia damu ya Yesu Kristo na utumie umwili wake. Utaenda kazini, kibali kitakuwa chako, neema itakuwa yako, utapona viungo vyako, maisha yako itabadilishwa tu na Yesu Kristo kwa kutumia damu yake na mwili wake. Amen. Nakaribisheni tena sana mara nyingine.
Karibuni watu wa Mungu, musike nasi katika ibada za meza ya Bwana. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Nanyi pia mpone, mpate kushuhudia Yesu Kristo. Tamanio la mioyo ya moyo wangu ni kwamba watu wakombolewe, watu wapone, watu wawekwe huru, watu waache kuota ndoto mbaya. Maroho heshimu tu, angalau uwe mtu, angalau Yesu akubadilishie roho, akupe roho wake, hata kupitia kwa damu yake na mwili wake, akubadilishie roho, akupe roho wake, roho ambao unajua inakutesa, nyoka ambazo unajua zinaota na wewe usiku wa manane, usiku wewe huwezi lala. Hayo yote kwako iwe ni historia, iwe ni historia tu. Upone, ukombolewe na uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Karibuni tena watu wa Mungu, mara tena nawakaribisheni. Niko utukufu wa mbingu, meza ya Bwana. Katika ibada hizi huwa siombei watu. Yesu aliniambia hakuna kuwekelea watu mkono, kwa ile damu ya Yesu Kristo, kwa kutumia damu yake na mwili wake, ukombozi na uponyaji ni wenu. Karibuni sana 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 katika ibada hizi. Tuko hapa Civil Servants, ambapo Yesu alinipa madhabahu. Civil Servants, niko Nairobi Lang'ata, Nairobi Lang'ata, mahali ambapo panaitwa Civil Servants Estate, right opposite. Ukishuka pale, uliza tu madhabahu, uliza madhabahu ya New Life yako wapi hapo ya Nairobi, utaonyeshwa kwa urahisi sana. Na ikiwa hautaweza kuonyeshwa, uliza mtu yoyote, pastor wa New Life ambaye ukaa hivi tu vile nilivyo, eleza, utaonyeshwa tena watoto wadogo kwa jina la Yesu Kristo. Karibu na barabara sana, ni kwa utukufu wa mbingu. Fikeni, usikeni pamoja nasi, leteni walemavu, wagonjwa, kansa, magonjwa hata ya mauti, leteni hapa. Hata kama wewe sio mgonjwa, fika kwa madhabahu haya, uvune ya madhabahu. Amen. Uvune kitu ambacho kiko kwenye madhabahu haya, uende na utajiri, una nyota nzuri ziandamane nawe kwa jina la Yesu Kristo. Niwabariki wote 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 kwa utukufu wa mbingu. Acha nifikie hapo kwa ajili ya masaa, tuweze kujiandaa kwa ajili ya kuombea mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo tukaweze kutumia tu. Karibuni sana sana sana, watoto wadogo ambao wako na miskari iliwapata kule Baghdadi. Watu wa Mungu, Mungu amejawa na uhai na uponyaji, wamejawa na uhai na uponyaji. Fika kwenye madhabahu haya, uliyesemekana kwamba wewe ni tasa, utaenda na mwana, utaenda kujifungua kwa lazima. Sio wewe utaamua tena, si bwana mume wako ataamua, atakupa mwana na utazaa, sababu madhabahu iko na watoto. Utazaa. Ukitaka wa kiume utazaa wa kiume, ukitaka mapacha utaenda kujifungua mapacha. Wako hapa kwenye madhabahu haya. Yesu madhabahu ameyapa watoto. Wako na watoto, kuna watoto hapa. Ukifika hapa na wewe ni tasa, utaenda kujifungua watoto. Hata kama umekaa wewe umekuwa shosho, utajifungua watoto. Uko na mume wako, utajifungua watoto. Hapa kwenye madhabahu haya kuna watoto, kuna mapacha, kuna wasichana, vijana wako hapa tu. Ukija hapa nitakupa watoto na utaenda kujifungua kwa jina la Yesu. Niko nao, ninajua ile kitu ninasema. Fika madhabahuni hapa, ajaribu madhabahu haya tu. Sio mimi, ni Yesu Kristo aliyechagua, ni yake. Unitumia tu kama chombo chake. Naomba tutufikie hapo kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya masaa tuweze kujiandaa kwa ajili ya meza ya Bwana.